Naibu Rais William Ruto amemtaka kinara wa ODM Raila Odinga kukoma kutumia miradi ya serikali ya Jubilee kujipigia debe. Ruto ambaye yuko kwa ziara ya kampeni katika kaunti ya Meru amesema yeye ndiye anafaa kuchukua sifa za miradi hiyo kwani alihusika katika kuunda serikali ya sasa. Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Kaunti ya Meru. Naibu Rais William Ruto alielekeza kampeni zake katika maeneo ya Kiutene, Kionyo huko Nkubu na eneo bunge la Buuri. Ruto alimshutumu kinara wa ODM kwa kujilimbikizia sifa za miradi ya Jubilee.
Wawache kutuongelesha mambo ya track record ya serikali yetu. Track record ya hii serikali, sisi we will claim every credit ya ile kazi imefanywa na hii serikali, kwa sababu sisi ndio tulichagua Uhuru Kenyatta awe rais wa Kenya na kura zetu.
Ruto amesisitiza kuwa siasa za Azimio zinapania kuvuna mahali ambapo hawakupanda.
Watu wa Azimio, they have no share in the achievements of this government because they were nowhere when we were forming this government.
Hatutakubali ukule jasho ya William Ruto. Na kwa hivyo tukiwa Kiutine, wakati Uhuru Kenyatta anaenda nyumbani, hata wewe nyumbani.
Uchaguzi sio kati ya Uhuru Kenyatta na sisi. Uchaguzi ni kati ya sisi na Bwana Kitendawili, na huyo Kitendawili tunamjua na tutamnyorosha asubuhi na mapema.
Kikosi cha Kenya Kwanza kimeendelea kumpaka Odinga rangi za kuwa yeye ni mradi wa serikali.
Tunamwambia Uhuru Kenyatta, umetufanyia jambo la furaha sana. Umetoa ule mzigo sisi tulikuwa tukibeba, sasa wewe ndio unabeba, na tunataka tarehe 8, tarehe 9 mwezi wa 8 Uhuru mwenyewe aseme hata mimi nimechoka.
Siasa za zao la miraa nazo zilisheheni.
Kule bunge tumepeleka mjadala na tumeweka bilioni 5 ya kustabilize bei ya fertilizer.
Kila mahali nimeenda, Wakenya wanasema mfumo wa elimu unaitwa CBC hawaitaki. Wazazi hawaielewi, walimu hawaipendi, wanafunzi hawaielewi. Na ukiuliza serikali ya Uhuru, mliuliza nani ndio mkabadilisha? Hakuna mtu.
Mujue wale ambao wanatuambia mabaya kuhusu William Ruto hawana kitu kingine, sababu sisi tuko na agenda na agenda yetu ni bottom up.
Huku viongozi wa Kenya Kwanza wakiendeleza kampeni zao katika kaunti ya Meru, sasa wanamtaka gavana wa kaunti hii Kiraitu Murungi kuungana nao, huku wakiendelea kufanya urafiki wa kisiasa na vyama vingine kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, kaunti ya Meru.